Tarehe 9, tarehe 10, hata William Ruto akiapishwa, Kenya bado itakuwa nchi ya amani. The Hustler Nation will never be provoked into violence. We want a peaceful Kenya, a Kenya that has got space for every person in every corner. Na hatutaitikia watu wachache wapiganishe wa Kenya kwa sababu ya siasa. Kama wamelemewa na mawazo, wakwende nyumbani. Sasa watu wa Eldoret, mulitazama debate ya Rigathi Gachagua na Martha Karua, nyinyi mlionaje? Mlionaje? Nani aligongwa chini? Si Rigathi aligonga Martha chini, karibu apotee kwa debate. Sasa hata nyinyi mnacheza vile Rigathi alifanya Martha. Hebu angalieni huyu mwanaume wenu vizuri, muangalie vizuri, si mnamuona? Hata kama ni wewe uambiwe muende debate ukiwa mzee kitendawili na huyu mwanaume, unaweza kubali? Sio ni kujiweka kwa moto. Sasa nikimaliza, sisi tumejipanga kama Hustler Nation na tumejipanga kutoka Mombasa. Tumeambia Ali yule wa Mombasa atengeneze wheelbarrow ya mguu kubwa, ailete bio mpaka Machakos. Machakos apatie Alfred Mutua na Muthama. Wakifika Nairobi wapatie Johnson Sakaja. Sakaja atavuta mzee amweke ndani, akuja bio bio mpaka Nakuru. Nakuru apatie Susan Kihika. Susan Kihika alete wheelbarrow bio mpaka ifike Eldoret. Ikifika Eldoret tupatie koti moja, na tupatie Mandago, na tupatie Murkomen, na tupatie mkarabati Oscar Sudi. Nao wachukue njia ya Kakamega. Pale Kakamega tupatie Malala wakiwa na Khalwale Bullfighter. Wachukue njia ya Kisumu, wakienda Kisumu waende mpaka Bondo. Wachukue wheelbarrow yetu warudi nayo. Wachukue mzee wamrushe pa mpaka Bondo. Na wale watu wanasema Sudi hajasoma, wafikirie sana. Sudi ni mkarabati na mkarabati ni injinia. Kwa hivyo huyu Harambee! Harambee! Si hata Tinga alikuwa mtu welder, na welder tunawaheshimu sana, hata wao ni mainjinia. Hata huyu Sudi mkarabati kutoka leo ni injinia Oscar Sudi.
Haya, wacha tumkaribishe Engineer Oscar Sudi.
Hey. Hey. Si niliwaambia hata wakijifanya watanitafuta tu. Si umesikia mimi ni engineer? Harambee! Harambee! Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, kura ya Kenya Kwanza, kura ya Kenya Kwanza. Eldoret. Mmewacha ng'ombe? Mmewacha kila mtu? Mmekuja wote. Mimi nataka nitangaze hapa. Tulisikizana 2012. Tukasema liwe liwalo, nini ifanyike, hatutawahi pigana tena. Sawa sawa. Na mimi nataka niambie ndugu zangu hata kutoka Nyanza, kutoka pembe zote za Kenya, huwa ninatangaza kila siku, ninasema nisione mtu anafunga kitanda ama mattress ati anaenda Kisumu kusikia vile kura inaenda. Ukiwa Mjaluo wa hapa, wewe unafaa kuwa Uasin Gishu na upige kura hapa, na tutakuwa na amani ya kutosha. Sawa sawa. Ya pili, nataka niambie county commissioner wetu wa hapa, my friend, sio lazima ufanye kazi. Hata OCS wetu wa hapa anatosha kufanya kazi hapa. Usituletee uchochezi. Kazi ya kufanya mkutano usiku, tunataka tukuambie county commissioner, wewe ni mtu mdogo, wewe ni mtu mmoja. Usituletee ujinga, usituletee siasa ya upuzi. Enda tafuta kipicho ukae nao Nairobi. Hapa Uasin Gishu Eldoret tuko na amani ya kutosha. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Tutakaa pamoja. Watu wangapi wanasema liwe liwalo? Hebu sema liwe liwalo. Hatutawahi hata kuoneshana kidole. Sisi wote ni Wakenya. Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Wacha nimuite kijana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Mumeamua, mumejipanga.